Masha mwenye mji wake. Ni aje?
Poa.
Poa. Mbona kama umelala hivi?
Aka sijalala, naanzaje nilale? Na kati ndio kwanza saizi kumekucha.
Okay.
Mambo ndio kwanza yako magabgabu.
Mambo?
Mambo ndio kwanza yako magabgabu.
Manake nini hiyo?
Maneno yangu tu ya Kiswahili kutoka magabliti unakuja magabgabu.
Bwana eh. Masha, najua wewe Sharo ni mshikaji wako sana tu tangu kipindi kile yuko Magomeni na leo tuko Sinza. Na imani pia kuna kitu ambacho maybe ndo kimekufanya leo kuwepo hapa. Sio mbaya, tuambie maendeleo ya Sharo.
Shalo kiukweli toka kwanza uzinduzi wake wa kwanza wa Magomeni kule duka lake lile la kwanza. Maana mimi namjua Shalo toka anauza viatu kapanga tu pale mbele hana frame, yani ni cockroach tu mbele hamna kitu. Jagol. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu, unajua ni mtoto ambaye anapambana sana, ni mtoto mdogo, mimi ni mdogo wangu Shalo. Ni mtoto ambaye anapambana sana kiukweli na tunaona maendeleo yake anayofanya. Ni vijana wachache, kuna watu ambao wametoka mikoani lakini wanajisahau kama wamekuja Dar kutafuta. Umeelewa? Baada ya watu watafute wanakuwa tu wanang'ang'ania kwamba yani leo anajua anawaza nitakuwa na bebe hii, kesho nitamdangia Zai Cute. Labda Zai anaweza akamfanya labda anamtafutia viatu nyumbani, kabeba pochi, ndio unajua tena watoto wa kiume. Maana sasa hivi wanawake sisi ndio tuna hela. Maana tuna hela bwana, asikwambie mtu. Wanaume hamna kitu.
Una uhakika Masha?
Magabriti tu. Baby samani, nikuamsha sana.
Masha, una uhakika sisi hatuna hela?
Wana nyinyi hamna hela, hamna hela wanaume. Rais tu mwenyewe wa kike. Hela anaye Mama Samia, hela ninaye mimi ndugu yangu. Unataka kusema nini mpaka muda huu? Nina hela. Hey.
Masha, umemchangia shilingi ngapi leo? Na kwa kawaida unapoenda kwa Sharo wewe unakuwa unamwachia bei gani kwenye nguo?
Kiukweli leo peke yake tu kwanza, kama ile koti ile anauza 150,000 ile nilolivaa. Ili kwanza Watanzania wanakuwa wajue ili. Ili nimenunua kwa Shalo. Cheni hapa CEO ina mambo mengi. Sababu mimi bwana kuna Zedon Dada, kuna mashakali ya chupa, kuna Chura Superstar. Kwa hiyo mimi ndio CEO wao yani hapa niko. Nimelimeza. Umeshani kirefu cha CEO kwa sija akafanya akachukana.
Kirefu cha CEO maana yake nini?
Wewe kuna TCRA wale kule. Wewe sasa TCRA wameweka pamba masikioni. Wameweka
Tunataka kujua maana. Unajua sio lazima sio unavaa tu cheni afu hatujui maana yake. Tuambie kirefu cha CEO.
tunataka kutoa maana yake, tunataka tujue hao TCRA wamelala au bado tu wako na mangamngam. Maana hatutaki mangamngam nje ya geti hapa. Sikia, koti lililolivaa na hii pete. Maana mimi unajua napenda ushetani. Mimi ni shetani unajua mimi sio binadamu. Mimi ni shetani. Kidole ndio hiki hapa, mimi ni shetani na nimevaa pete ya kishetani. Nyota yangu ya nyoka. Kwa hiyo nimevaa nyoka hapa, nimenunua kwa Shalo. Hii hapa pete yangu ya hii huku na nimenunua kwa Shalo. Ushafahamu eh? Viatu hivi hapa nilivyovaa. Ya force za kupanda hapa nimenunua dola 150 kwa Shalo. Lakini pia na viatu ambavyo vya 120,000, bei rahisi.
Cheni bei gani hiyo? Cheni bei
Hicho ni Shalo kikweli aliniuzia 300,000.
300.
Hii ya 300,000 tu jamani, sio bei nyingi. Leo jamani watu wa Instagram pia niwasamee muda mwingine, sio tu nawapiga piga mavitu vizito mkawa mnapandisha mashetani na kubabaika. Leo nimevaa vitu vya bei rahisi. Nimepita zangu kwa Shalo. Shalo ana vitu vikali. Yaani mimi namsupport Shalo toka yuko Magomeni. Umeelewa? Kaja mpaka kafungua duka lingine pale la nguo za kike. Kaja leo kafungua hapa huko Sinza. Kusema kweli ni mtoto mdogo ila ni mpambanaji. Kiukweli atakuwa tumpe watu, yaani Watanzania wampe support huyu mtoto. Biashara yake kiukweli kuna mashati ya mababa nini, ma-t-shirt makali, unyama mkali, Zai mwenyewe anavaa huko. Umeona? Zai mwenyewe anavaa huko. Yaani nguo kali zote ziko hapo. Mawani haya wenyewe kachukua kwa Shalo. Mzee mkasema nini? Sema kama nataka kuondoka naye msanii ama mawani.
Kumbe na cheni kumbe ya Z eh?
Chini sio hii bwana, hapo Zai na wewe tunadaiana vipi hapo kwenye interview?
Umemwazima Z cheni eh?
Vitu ni vingi, naomba urudishe kwanza.
Cheni amenunua mara ameazima, haeleweki.
Kumbe cheni sio yako Masha, unatudanganya bwana.
Ndio hiyo hiyo, wewe nenda nayo.
Cheni umetuambia umenunua kwa Sharo, kumbe cheni ya Z.
Wewe iachie hiyo mada ieleweke. Why imekuwaje kwani msanii na wewe naye huo unakaba? Ndio hivyo.
Masha, watu wanasema kwamba kwa nini Masha hataki kufanya gym? Yaani unaonekana kama una kitambi fulani hivi kinajichomoza yani.
Kitambi hapa kati nimefanya surgery jamani. Si nimetoka Uturuki juzi na bosi wangu Stadalali. Mimi nimefanya surgery, msiokijua nimefanya surgery ya kitovu. Ndio maana hamuoni. Nimefanya surgery ya kitovu na nimefanya surgery ya dimples ya shape ndani. Sasa dimples zenyewe ziko huku ndani kwenye shape yenyewe. Kwenye hayo makalio. Utaonaje kama surgery nimefanya? Mimi siwezi kufanya gym. Kwanza ngoja ni wao mabwana zangu sasa nikwambie ndugu mtangazaji. Hey Jova Jo. Yo. Hey, kwanza nicheki. Wewe, hao mabwana zangu ndo wanapenda misupusupu kama hii minyama nyama. Upo. Gaga.
Hao magaga wenyewe wanapenda mwili wangu. Kwa hiyo haina haja ya kutaka kufanya maekaeka manini, kwa sababu kama surgery nimefanya na bosi wangu Esther Dali alinilipia, tumetoa nyama za kwapa huku kote. Unajua mimi nimeshonwa au ni voja jamani, niwaoneshe? Ah, ndio hivyo tu, lakini mimi nawaambia ukweli. Sasa naendaje kufanya gym? Kwa hiyo kwa nini nichanganye vitu viwili sasa hivi vesi? Unasemaje visi vesi?
Sasa hiyo surgery ya dimples ya nini?
Eh?
Hiyo surgery ya dimples.
Surgery ya dimples. Yaani unajua ngoja nikwambie, mimi lazima, mimi unajua mimi ni mwanamke mbunifu. Kama hivi nikiwa naibaiba vibwana bwana vya watu hivi, lazima niwe na ubunifu wangu wa kipekee jamani. Au unasemaje? Kwa hiyo nawekea nani, natoboa dimples. Yaani kuna dimples za humu. Ndugu mtangazaji, hasa mimi nimeenda kuweka za kwenye makalio huko nyuma. Yaani omba dua ndugu mtangazaji, utembee na mimi uone mwili wangu. Kuna vitu vingi.
Sasa Masha, juzi kati hapa si Masha, si juzi kati tuliona umeolewa.
Hey. Wewe nimevaa surgery mpaka ya kule kwa ule bibi.
Vibwana bwana hivi tena vipi tena? Au umeachika?
Kiukweli mimi jamani, wapi? Lini wewe umeona hayo mambo jamani? Hem, tuongee hapana, sio kweli.
Ulifunga ndoa.
Au watu nilikuwa nafanya nao kazi. Au watu nilikuwa nafanya nao kazi hawakunilipa vizuri, tumegombana, tumeishia hiyo. Sasa tena jamani, hayo mambo yamekujaje hapa sasa? Wewe ushakusikia? Uliona? Mimi ndio wao watu nilikuwa nawadai. Yaani kwanza unanikumbuza nitaanza kulia.
Ulikuwa unadai shilingi ngapi?
Nataka kutoka, nataka nitoke.
Ulikuwa unafanya nao kazi, wamekulipa shilingi ngapi na bado ulikuwa unadai shilingi ngapi?
Bwana, hebu acha hivyo vitu, ongea vitu vingine. Umeelewa? Shalo ana shati kama ile hapa lina lebo. Sasa shati lina lebo.
Tunazungumzia kuhusiana na malipo.
Shati lina lebo umeliona?
Tunazungumzia kulipwa.
Shati lina lebo umeliona? Shati lina lebo umeliona? Shati lina lebo.
Mashati yote yana lebo Masha.
Kwanza mpaka sasa hivi ni ambassador ambaye unajua kama mimi ni ambassador ambaye kampuni tatu tofauti tofauti. Alafu na vile vile sasa hivi Esther katoka juzi tu Uturuki kaniletea mazawadi manini. Kope hizi zote kaleta Esther. Sasa hivi ninavaa kope kutoka Uturuki.
Kope ya bei gani?
Hii aliniambia alinunua milioni 3. Si nimuulize hapa.
Sio zile zinazodondoka kama za kipindi kile.
Hapana. Sasa kwa sababu kope pale ilidondoka, Esther akasema haiwezekani jamani. Ngoja tu nikamchukulia za Uturuki. Umenielewa? Ndio ameenda kunichukulia za hapa original na vile vile bosi wangu ameniletea rangi OG.
Kwa hiyo hii OG kabisa hii ya nani?
Hebu hoji kitu kingine tumtangaza. Mbona unanichosha na yeye hata uelewi?
Tunazungumzia kuhusiana na kope.
Nataka kusema kope zimetoka Uturuki zimepanda ndege, labda nimpigie bosi wangu hapa nimuulize kama akisema hizi ndege eti ndizi ndege, hizi kope hazijapanda ndege, mimi hapa hapa nakunya hapa hadharani. Nataka kusema kwanza navua nguo zangu na wapa nyinyi waandishi wa habari. Sitaki kabisa. Nimeshakwambia mtu bosi wangu juzi tu ametoka Uturuki. Wewe hujamuona amepost picha kwa Uturuki? Juzi ametoka Uturuki. Sasa hivi si kwanza nataka niwaambie makeup artist wa Tanzania.
Makeup nini?
Daesta. Bosi wangu ni huyu hapa jamani, nimeweka loudspeaker, anafanya interview bosi wangu, sije ukaongea magabriti, niko live. Eti bosi, juzi ulivyotoka wewe Uturuki, hujaniletea mimi kope za Uturuki. Sasa mnataka kusemaje?
Bosi, bei gani hizi kope?
Kope ni milioni 3, mbona hivyo?
Kope?
Risiti ninayo. Afu risiti ni Umesikiliza?
Unasema?
Huyu ni Esther Dalali anaongea, kope ni dola 1250. Vile vile kaniletea rangi, yani rangi OG. Kwa hiyo sasa hivi kichwa changu kitawaka moto. Mnataka mjue. Esther Dalali ndio huyu. Sasa unataka kusema nini? Juzi nimerenew mkataba. Mnajua ndio shauri bali. Nimerenew mkataba juzi. Sina mbambamba hela nayo. Mimi nimekwambia mimi mwanamke una hela wewe. Wewe nini?
Lipstick ya shilingi ngapi mnunua?
Ah, hii ni nani Shushi by Nandy? Si unajua? Lipstick zetu za Shushi by Nandy ni 10,000. Msanii ana magabiti, msanii ana mbambamba, msanii yuko vizuri, mke wa nenga nganga. Kama unavyomuelewa. Ana magabiti kabisa.
Ila mahusiano ya washikaji zako
Yaani ngoja nikuulize kitu kimoja. Mbona huyo hamjamuoji hapa sasa?
tunamuoji, tunaelekea huko lazima. Mahusiano ya ndugu yetu Whozu bana kama hatuelewi hivi Masha, kwa nini? Juzi ukapostiwa picha imefutwa.
Yaani ngoja nikwambie, mnatakiwa muelewe nyinyi waandishi wa habari, msio mnapata tabu, nasikia joto. Yaani niwaambie kitu kimoja. Mahusiano ya Whozu na Tunda mnatakiwa mjue mahusiano yao ni ya Kichina ya Hong Kong Shomboge. Yaani ni mahusiano ya China. Umeelewa? Leo yes, yakiwa yes tunapostiana. Yaani ndio tunapendana tuko nganganga. Yakiwa no, watu wamegombana, ni live, watu wote lazima wajue kwamba hatuko live. Na mimi ninavyojua ni watu ambao wanapendana sana. Kama picha, unajua mwanamke ndo anafutaga picha.
Kwa tunasikia Whozu ndio shida pale.
Whozu sio shida. Ndugu yangu hajai kuwa nani. Whozu sio shida. Kwa sababu kama juzi tu amenunua nepi za nani za Lola. Nepi ananunua. Na kuna siku moja Tunda mimi nimesoma message yake. Whozu naye rafiki yangu naye ni mpumbavu. Ameshindwa yani mimi sitaki kuongea vitu vya siri, Kusema.
Na haya mahusiano mapya si ya Z na Twaha Mabantu hii. Wewe unaona ni ya kweli haya? Kama mbona tunapigwa na kitu kizito hivi. Z mwenyewe huyu hapa.
Zii ambiwe ndio, lakini mimi ninavyoona
Mimi na ngoja, mimi na maigizo.
hajawahi kufanya maigizo huyo aiti.
Sijawahi. Huyu ananijua mimi muda mrefu. Nikionyesha mahusiano ambayo ni ya ukweli kabisa.
Kwanza huyu hapa mwanzo alikuwa na kale kabwana kale ambacho kinakaa kule nani?
Sijawahi.
Wapi kule? Ule ukivuka mto. Alikuwa Stamina. Stamina alikuwa maigizo. Sio aliachana?
Hivi kumbe tena na Stamina tena?
Aliachana mamawe.
Stamina, hey we, Stamina namheshimu sana Bakora, sio Stamina Masho taaribu.
Kumbe yule anaitwa nani? Jamani, hiyo ilikuwa ni kapo ambaye Masha hajaielewa vizuri. Mnamjua msanii ana magabiti na mabai 4. Lakini nataka kusema hili penzi la sasa hivi ni la ukweli kabisa. Hili ndugu sasa utakuwa wajue hili ni la ukweli.
Au nimpigie labda.